Ingia kwenye maombi hapa, hatuko kwenye mwezi wa 11, hatujamaliza na wa 12 hatujafika, lakini kwenye ulimwengu wa roho tunaweza kuingia tukauona mwezi wa 11 wote na mwezi wa 12 wote. Kama kuna mabaya, kama kuna hasara, kama kuna uharibifu, kama kuna magonjwa yamepangwa, sisi tunaweza kuyaondoa hayo magonjwa yote na hayo maharibifu yote, alafu tukatangaza kwamba huu mwezi wa 11 ni wa amani na wa 12 ni wa amani, wa 11 ni faida, wa 12 ni faida, wa 11 hakuna magonjwa, wa 12 hakuna magonjwa. Kama kuna magonjwa yoyote yalipangwa kuwepo, hayatakuwepo katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini ya kwamba tunakuwa na miezi ya baraka na amani na ushindi na kibali na kuinuliwa katika jina la Haleluya. Mnanielewa kidogo? Mnanielewa? Sasa ndio maana tunasema sasa, tunaposema tunataka tumalize mwezi au mwaka kwa amani. Na jana nilisema, Bwana asifiwe sana. Jana niliwaambia kwa urahisi kidogo, nikawaambia wale mnaofuatilia mpira, mpira ni dakika 90, msifike dakika 85 kasema tumeshinda. Zile dakika 5 zinaweza kuleta mabadiliko ya ajabu sana. Tunaenda sawa? Zinaweza kuleta mabadiliko ya nini? Ya ajabu sana. Kwa hiyo.